Ambapo tumeweza kupata taarifa kwamba kuna vijana wetu sita waliweza kula samaki aina ya bunju, na kwa kiasi kikubwa kati ya watoto watano hao tayari walishawahishwa kupelekwa hospitali na kwa sasa wanapata huduma nzuri. Tumekuja hapa kwa lengo la kujiridhisha kama utaratibu wa viongozi kwamba lazima ujiridhishe. Kwa hiyo tumewakuta sasa hivi watoto watano ambao wametoka katika familia moja wanaendelea na matibabu vizuri. Nichukue fursa hii kumshukuru daktari ambaye alikuwa anashughulika na watoto hawa, na kwa kiasi kikubwa wananchi wenyewe wamethibitisha kwamba watoto hawa wamekula samaki aina ya bunju. Lakini kwa bahati mbaya au tunasema kwamba ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, akishakupanga jambo lake halipanguki. Tayari katika hao mtoto mmoja amefariki, lakini yeye akiwa ni familia tofauti na hawa ambao wako hapa hospitali. Huduma za hospitali zinaendelea kuwa vizuri, na kwa sasa tumemtaka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya awahimize madaktari wengine ili wa pay attention katika eneo hili ambalo kwa sasa sisi tunasema kwamba ni emergency. Na matibabu yako vizuri kwa sababu dawa wanasema zipo na hakuna tatizo la aina yoyote mpaka sasa, isipokuwa kwa hali ya huyu mmoja ambaye tuna wasiwasi kwamba aweze kupata matibabu zaidi. Lakini kwa upande mwingine niendelee kuwaasa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, hasa wilaya ya Micheweni, kwamba wahakikishe kwamba samaki wa aina yoyote ambaye yuko katika miongoni mwa jamii ya bunju, huyo samaki wasimle, kwa sababu hawawezi wakajua kwamba huyo ndiye wenyewe, au kama hivyo wanavyosema kwamba kuna bunju mwingine analika. Sasa mimi nitoe wito kwamba waachane nao samaki wa aina kama hii, kwa sababu tayari tulishapoteza watu wengi ambao waliweza kula samaki aina ya kasa, jambo ambalo kwa sasa kwetu sisi linatuia vigumu kama viongozi, kwamba kila siku watu wanakula samaki wale ambao wanakatazwa, jambo ambalo kwa sasa tumeweza kupoteza vijana wengi. Mimi niwaombe na niwaase wananchi kwa sasa kwamba tuache kutumia samaki aina ya kasa, tuache kutumia samaki aina ya bunju. Na kwa upande mwingine niseme madaktari kwamba mmekuwa mkichukua dhima kwa Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mnahakikisha kwamba hawa watoto ambao wamekuja hapa mnawatibu kwa ufanisi mkubwa. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa, na mimi niseme kwamba kama mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba mwenye dhamana wa mkoa huu, niseme tu kwamba nimefarajika sana na maendeleo ya matibabu ambayo wanatibiwa watoto hawa. Kwa upande wa serikali niseme kwamba nitatoa taarifa serikalini ili waweze kujua kwamba nini kinachoendelea katika mkoa wetu, hasa katika wilaya ya Micheweni. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Micheweni, ndugu yangu mgeni Hatibu Yahya, kwa jitihada kubwa ambayo ameifanya mara baada ya kupata taarifa hii. Ameweza kunipa taarifa hii tukiwa katika shughuli, lakini tukasema kwamba si vyema kwamba tunaendelea na shughuli hapa hawa watu tusiwaone, hawa ni binadamu. Kwa hiyo kwa upande wetu kama viongozi, mimi niseme kwamba tumechukua jukumu letu la kuhakikisha kwamba tunawaona, lakini kujua matibabu ambayo wanaendelea na matibabu, na tumeridhika kwamba dawa zipo za kuweza kuwatibu watoto hao. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.